Ukitaka mwanamke akutii, hakikisha unampa haki zake zote ikiwemo kumhudumia. Unajua mwanamke ndiye binadamu pekee awezaye kumpenda mwanaume bila sababu. Asilimia kubwa ya wanawake wamekosa tumaini juu ya mapenzi na kujikuta wakiwa wakibahatisha katika mapenzi. Kama humpi furaha mwanamke wala hujali hisia zake, alafu akiamua kutafuta msaada pembeni unamuita malaya. Jamani, je, wewe unayeshindwa kumpatia mahitaji yake tukuite nani? Basi mwache mwenzako atafute amani ya moyo wake. Aliwaacha wazazi wake akaambatana na wewe, alafu hata umridhishi akafurahia kuwa na wewe. Muda wote wewe ni vibezi tu. Mwanaume mzima umebakia na mapenzi ya kuzikopa hisia zake. Kila anapokuhitaji haupo, na hata ukiwepo wala humpi starehe. Ukiingia unakooza hapo hapo. Jamani wanaume wenzangu, hii sio jambo zuri. Kama kuna kitu wanaume hamkijui, basi naomba leo niwafahamishe. Hasira na kiburi cha mwanamke vinatokana na kutofikishwa kileleni. Huyu binadamu, nikimaanisha mwanamke, ukiweza kumfanya akafika kileleni, hata kama hamna chakula anaweza kushinda na njaa. Sasa hela humpi, penzi linakuwa la manati. Tena kibaya zaidi umfikishi kileleni, hata kuongea naye kwa mahaba tu inakuwa shida. Sasa anaachaje kukuona wewe ni fala tu? Unajua ujinga wa mwanaume ni pale anapokubaliwa na mwanamke na akapewa lile tunda, basi anajiona yeye ndo bingwa. Basi ili uwe bingwa kwa mwanamke, hakikisha hakosi mahitaji yake muhimu. Mwanamke hakamatiki kirahisi hivyo. Mtafute kiti wake alipo, mkune akojoe. Utaona jinsi gani huyo mtoto wa kike atakavyokuwa mjinga kwako. Vingine utajiongeza mwenyewe. Au unasemaje? Kwani mimi nilikuwepo ulipokuwa unamtongoza? Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.